Ya serikali ya Rais William Ruto wakitoa tuhuma nzito za biashara ya dawa za kulevya ndani ya serikali na kuonya kuhusu uwezekano wa kuingiliwa kwa uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao walizungumza katika eneo la Kipipiri katika kaunti ya Nyandarua walipohudhuria mazishi ya baba wa mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia. Mike Kagongo anaripoti zaidi.
Hafla ya mazishi katika eneo la Kipipiri iligeuka kuwa jukwaa la kisiasa, viongozi wa upinzani wakitoa ukosoaji mkali dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alidai kuwa angalau mawaziri wawili walioko serikalini wanahusishwa na biashara ya dawa za kulevya, akitoa wito kwa mamlaka husika kuchukua hatua kali dhidi ya wanaodaiwa kuhusika.
Tena kwa kabineti yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa, kwa sababu anajua Amerika ile watu wanakujia ni hiyo watu ya madawa.
Viongozi hao pia walieleza wasiwasi kuhusu uaminifu wa uchaguzi mkuu ujao, wakitilia shaka mifumo ya kiteknolojia ya Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC.
Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela.
Now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa.
Kwa mujibu wao, mifumo inayohusishwa na kampuni ya Smartmatic inaweza kuathiri uadilifu wa uchaguzi na kutumika kuhujumu matokeo ya kura.
Hii maneno ya IEBC na ile mtandao watatumia inaitwa Smartmat. Lazima tuikatae. Lazima tuhakikishe Kenya imepata mtandao ya kupiga kura na hakuna kutoka kwa kituo ya kupigia kura. Tutamalizania pale primary school na ile result itakuwa pale ndio ya mwisho na ndio itatangazwa mshindi katika hii group.
Kutokana na madai hayo, upinzani sasa unataka kufanyika kwa uchunguzi wa kina wa kiteknolojia wa mifumo yote ya IEBC, wakisisitiza kuwa uchaguzi huru na wa haki ni msingi wa kidemokrasia.
Watuambie hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic, na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC.
Wakati huo huo, Gachagua alishutumu serikali kwa kulegeza mapambano dhidi ya pombe haramu, akidai kuwa licha ya mafanikio ya awali, biashara hiyo imerejea katika eneo la Mlima Kenya chini ya uongozi wa sasa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.